Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni iko. Iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio?
Kama rais anataka kuchukua kiti 2027 kwa nguvu sababu ya ABC, tumwambie sisi tunaomba ya kwamba hautachukua. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, may the Lord accelerate your spirits. Be strong. Do not create any gap for anybody. This is your time. Usiachie mtu. Ongea. Sisi tuko nyuma yako. Bwana asifiwe. Wao walianza wakasema ati ni serikali ya mtu wetu. Mtu wetu. Sasa sisi mtu wetu ni nani? Lazima tuwe na watu wetu pia. Kalonzo ni nani? Ni mtu wetu. In opposition, allow opposition to be. We are the opposition, tukuambie the opposite side of the coin. Ama namna gani kanisa? Kana tiguo ni andũ aitũ. Twarie kana tũkire. Si Kalonzo imemtoka? Si imemtoka? Kutoka leo imemtoka na atakuwa anaiongea. Na ameongea. Na tumemweka anointing ya kuongea. Hebu nikwambie mheshimiwa, Wakikuyu wanapenda mtu anaongea. Ndio unaonanga huyu akirusha mawe na watu wanampenda sana sababu ya kurusha mawe. Na ninakwambia tembea na watu wote. Unajua kama kuna mtu anatembea na mikora ni Ruto. Usikatae watu. Watu wote wacha wakue wote. Ndi wako.
Deni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi. Sisi tuko na shukurani kubwa sana kwa jamii ya Wakamba, kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka Stephen, kwa chama cha Wiper, kwa maseneta hawa wetu, kwa wabunge wetu. Mumetuonesha sisi urafiki wakati tunatiwa aibu na wale ambaye tulisaidia. Nyinyi hatukusaidia nyinyi, tulisaidia wengine. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mumekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana, na hatuwezi sahau ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, mumetuonesha juzi, imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi. Na sisi si watu ya kuongea hivi hivi. Tukiamua watu ni marafiki zetu, inakuwaga namna hiyo. Pia tunakumbuka mwaka wa 2007 kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshinda kura ya rais lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni iko. Iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio?
Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi.
Mimi nataka niwaambie, sisi watu ya mlima mkituona, ambayo ndio tulichagua hii serikali, sisi wote tumetoka kwa hiyo chama ya UDA. Sisi tumetoka kabisa kabisa kabisa. Tumejipanga wote, tumetoka wazee, wa mama, wasichana wote na vijana na watoto wetu. Mnasikia? Na vile tumeona, kusema ukweli, vile serikali ya Kibaki iliongozwa ndio wananchi wote walifaidika. Na Kibaki waliongoza ya kwanza wakiwa na kijana Wamalwa. Si mnakumbuka? Ikaenda vizuri sana. Alafu zaidi ya kijana ambao walienda Kibaki wakaungana na mheshimiwa huyu mnaona hapa, Vice President Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na sasa sisi tukiangalia vile kumekuwa na shida mingi na confusion kwa serikali saa hii, nyinyi mmeona vile hospitali watu wanaumia. Si NHIF ilikuwa mzuri sana? Wameleta mambo ingine, sijui ni sasi, sijui ni si, hata watu wajui ni nini. Watu wote wanalia. Si nikusema ukweli hiyo?
Wangapi wanasema ni ukweli, hamtadanganywa tena? 2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore. Gathoni Wamuchomba akiwa hapo, Karungo wa Thang'wa akiwa hapo, Rigathi wa Gachagua akiwa hapo, Senator Maanzo akiwa hapo, tutasonga na tutaingiza goal na tutaacha hao watu wanatuita mapepo washindwe na mapepo yao katika jina la Yesu. Niwaulize swali. Ni vibaya tukiungana Wakamba na Wakikuyu? Ni vibaya mkiingia katika Gema Association? Ni vibaya tukisukuma mmoja wenyu hata yeye aingie State House aonje chai ya State House? Mtatusaidia tusaidiane? Mtatuweka huko ndani kwa hiyo mipangilio? Wangapi wangetaka tuende timu moja? Nione. Kwisha maneno.
Seems like Kalonzo will be the next president of Kenya. Let me explain. Sasa Gachagua anaambia watu wa mlima ati wako na deni ya Kalonzo. For a long time Kalonzo amekuwa ati akisupport Gachagua throughout, hata alisupport na Mwai Kibaki, aka make sure ati amekuwa the president throughout, ati hawakulipa. Sasa this is the time yenye Kalonzo ana need ati support ya watu wa mlima, na saa hizi tunafaa tumsupport kwa sababu ati amekuwa akiwa hapo throughout, ati amekuwa na yeye throughout. Gachagua anaambia watu wa mlima ati wanafaa wakuwe na mtu mwenye amekuwa na wao throughout, mtu kama Kalonzo. Saizi ati ana need support yenyu. Gachagua ako very positive, ako na 14 million people wenye wako nyumba yake. Anasema sasa akianza ati kusupport Kalonzo ati ni must atawin hiyo kitu, na anaambia watu wa mlima ati mkuwe behind him, mseme mfanye venye anasema, yani msupport Kalonzo kwa sababu ni mtu wenu sasa. So my question is, watu wa mlima mtasikiza Gachagua ama mtafanya venye mnataka?
Go tell Riggy G, God is on the throne. We have a nation to mold together. I never like pretense. There is tension in this country. Political tension. So moderator, tuombee Kenya. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja. Na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote. Kwa hivyo heshima pia wahenga walisema sio utumwa.